Majina mimi naitwa Hilary Namanje, na katika Jamvi la Jamii hatufichi ukweli, hatupaki mafuta kwa mgongo wa chupa, bali tunajadili moja kwa moja mambo ambayo yanaikumba jamii yetu, ikiwemo siasa, uchumi, elimu, afya, ajira, vijana, maadili na utamaduni. Jamvi la Jamii sio tu safu ya mazungumzo, bali ni jukwaa la kusema ukweli. Hii ni nafasi yako, hii ni sauti yako. Karibu. Karibu sana mtazamaji mpendwa kwenye kipindi chetu pendwa cha Jamvi la Jamii. Leo tunauguza moyo wa jamii ambao ni ndoa. Tutajaribu kuangalia tofauti ya ndoa za jadi na ndoa za kisasa, na tofauti ambazo zimetokea tangu hapo jadi na athari ambazo zimetokea kutokana na hizo tofauti. Na kutuongoza kwenye mjadala huu ni wakongwe wawili ambao wameona haya mabadiliko yakifanyika katika maisha yao, na ningeomba wajitambulishe wenyewe, tukianza na mzee.
Kwa majina mimi naitwa Mzee Khalfan Boma, ama kule mtaani wananiita Babu. Na kweli mimi ni babu kwa sababu nimepitia mambo mengi na nimeona mambo mengi kwa kweli.
Asante. Tukija kwa mama hapa.
Kwa majina naitwa Susan Kadide Ngao, mtaani najulikana kama Nyanyo, na mimi pia nimeona mengi.
Sasa Nyanyo, tukianza na wewe. Hapo jadi msichana alikuwa anatayarishwa vipi katika maisha ya ndoa, na akishakuwa tayari ni njia gani huwa zinapitishwa mpaka kufikia mambo ya posa?
Hapo jadi msichana akifikisha umri, wazazi wakishajua huu ni umri ambao huyu eni wakati wowote anaweza kuposwa, kwanza anatafutiwa kungwi. Kungwi yule ni wa kumfundisha mambo madogo madogo kwanza ya nyumbani, ya kujistiri yeye mwenyewe, kuwa na heshima kwa mkubwa na mdogo, kuwa na heshima na vijana, kuepukana na vijana. Akivunja ungo yule msichana anachukuliwa na kungwi kwenda kuonyeshwa jinsi ya kujistiri wakati akiwa amevunja ungo. Sasa akishakuja kuposwa yule msichana, kungwi anakuja tena kumchukua yule msichana, anaenda kukaa naye miezi 2. Wewe unaenda kuolewa sasa, anafundishwa namna ya kumtayarisha mume wake, namna ya kuishi na mume wake. Yule msichana akitoka kule akija sasa, ndio ikiwa anaelewana na mamake, atamuuliza mama, nasikia mimi naposwa na nani? Akamwambia hata usiulize wewe, ujue utaolewa. So yule msichana ataanza kuuliza marafiki zake, mimi nasikia ati nakuja poswa, au kuja poswa na familia fulani, ni mvulana yupi ambaye anakuja kuniposa? Yule mwenye mdomo upande. Huyo huyo. Sasa kina mama watanioza mtu mwenye mdomo wa upande, anambia sisi tunataka heshima.
Mvulana mwenyewe ana heshima, ana adabu, ana kazi nzuri, anafanya kazi nzuri, kwa hivyo huyo ndio utaolewa naye.
Vizuri sana. Sasa shikilia hapo hapo. Nao Babu Boma, kwa upande wa kijana, hebu tuelezee naye kijana matayarisho yake yalikuwa ni namna gani, tukizingatia matayarisho ya mwanadada vile tumeelezewa hapa.
Naam. Huyu bibi amezungumza kitu cha usawa kabisa. Kwa upande wa mvulana, mfano mimi ndio baba wa mvulana.
Naam.
Mtoto wangu namuona sasa naye amefika wakati wa baleghe. Namuona sasa mwendo wake anaokwenda hauniridhishi mimi. Kwa hivyo njia gani nitamfanya mpaka nimpoze? Mimi nitaangalia wale marafiki zake kwanza. Niite kama rafiki mmoja mawili, saa yote nawachunguza, namchunguza mwanangu ana mwenendo gani, manake wale ndio marafiki zake na wanamjua.
Naam.
Jinsi nitakavyozungumza na wale watoto watanieleza zile njia anazopitia yule mvulana wangu. Nikishajua vile nitajua mtoto wangu yuko tayari wataka kuoa sasa. Manake ashabaleghe, yuwajua na amesoma, labda nimempeleka skuli, ashamaliza labda kama class form 4 kulingana na uwezo ambao nitakuwa nao.
Naam.
Kizamani ilikuwa hatumuulizi yule kijana, kwa sababu zamani mzazi ndio anamuozesha mtoto wake wa kiume, yeye ndio anatoa mali, yeye ndio. Kwa hivyo anaangalia katika famili zile zilizo jirani, shanaelewa uelewano wetu na wale majirani zetu.
Naam.
Kiwa pana msichana ambaye kidogo nikiangalia yuwapendeza, nitatuma watu kwenda kumchunguza yule msichana ama kuichunguza ile familia yao yote, mwenendo wao, tabia zao. Yule mshenga ambaye nitamtuma kule, yeye ndio atakuja wakati nishazungumza na mke wangu ambaye mamake mvulana, pia tumeelewana sawa sawa. Taenda akiona kwamba pale hali ni nzuri, yule mshenga atakuja tueleze pale, nendeni mkachumbie pale, ni sawa kabisa kupeleka uchumba pale. Basi
Kwa hivyo ulikuwa umeweza kuchumbia kabla ya kumuuliza kijana
atumuelezi kwa sababu amri ya kijana iko chini yangu, kwa sababu yeye si atakayetoa mali, mali natoa mimi, na siwezi kumtafutia kijana.
kwa mzazi. Mm.
Pia anafahamu kwamba baba yangu hawezi nitafutia bibi ambaye hafai, na mimi pia siwezi kumtafutia mwanangu bibi ambaye hafai, ambaye atakuwa ataleta shida hapa nyumbani. Kwa hiyo ni lazima nitatafuta kama mjombake na babake mdogo nini, washikane, ni watume waende kule. Mimi baba naweza nisiende, nikatuma watu wa karibu wa kifamilia, upande wa kwa mama na upande wangu mimi baba, wanaenda wakaulizie pale kwamba tumeona tunda liko hapa,
Naam.
na hili tunda lilo hapa tunalitaka tumtundie mtoto wetu. Je, nafasi iko? Kwa sababu nyinyi hamjui, weza kuwa yule ashachumbiwa na watu wengine.
Kabisa. Sasa bibi, umetuelezea kwamba kungwi walikuwa na nafasi ya kipekee katika matayarisho ya ndoa ya kizamani. Hivi sasa unafikiri kungwi bado wanatumika, na kama hawatumiki mbadala ni nini?
Hivi sasa ni wachache sana makungwi kutumika, wachache sana, kwa sababu wasichana wengi hivi sasa wamejua kila kitu kutokana na mtandao. Wako sio kuwa wameisha, wako bado wazazi wanawapeleka watoto wao kwa makungwi, harusi zao wanazifanya makungwi wako, lakini sio wengi kama zamani. Zamani ilikuwa ni lazima, siku hizi si lazima. Mtoto akwenda shule ashajua kila kitu, hana haja ya kungwi. Hata mama akimtajia huwa wanakosana, lakini bado wako wanapelekwa.
Kuna madhara gani ya mtandao ukilinganisha na elimu alikuwa akipata kutoka kwa kungwi?
Madhara yaliyoko wajua kwa mtandao, Wanawafundisha watoto vitu ambavyo kungwi hangemfundisha. Kungwi anamfundisha nini step by step. Amevunja ungo, ameposwa, ameolewa, aenda kuolewa. Hawa anakufundisha kila kitu ambacho ulikuwa hutakikani ukijue mapema. Mtandao unakufundisha kila kitu. Ushaona?
Na mzee Boma, unafikiri vijana sasa, wazazi bado wana nafasi katika mipangilio ya vijana kufunga ndoa ama mipangilio imepotea? Na kama imepotea kuna athari gani?
Kuna athari kubwa ya vijana safari hii, kwa sababu mambo yanaharibikia, kwa sababu tunaona kwenye television mambo ya kisasa haya, kwa magazeti watoto wanaenda kwenye mabanda ya video kuangalia vitu, na sasa hiyo hapo kwenye mabanda kuna mambo mengi yanaonekana pale sasa, ambayo yanawafanya watoto wanaharibika mapema mpaka hawataki kusikiza wazazi wao, kwa sababu kila kitu ile raha washaoneshwa mapema. Ushanaelewa? Ambapo zamani mvulana unaweza kumwona mvulana na msichana pamoja, lakini hawafanyi tendo la ndoa, ni marafiki tu hivi hivi. Huyu anunue korosho ampe huyu, na huyu anunue njugu ampe huyu, basi na kucheza basi. Lakini sasa hivi huwezi kumwacha mtoto wa kiume na mtoto wa kike pamoja.
Kwa sababu mtandao ushaharibu akili tayari.
Mitandao ya kisasa imeharibu, ambapo sasa tunasema ni mambo ya kileo. Lakini zamani alikuwa mtoto wa kike akiolewa, akipewa mume wake, kunakuwa na sherehe kubwa, kwa sababu mtoto anapatikana bado ni mwari, ni mwanamwali. Hivi sasa hakuna mtoto anayepatikana mwanamwali, si rahisi, mpaka awe amekaa katika familia ambao wenyewe wanasema wale wazee bado mambo yao ya kizamani haya. Lakini ukweli zamani kulikuwa na manufaa makubwa sana ya watoto, kwa sababu mtoto ukimpata bikra, basi huyo mvulana na msichana wanaweza kaishi kufa kuzikana, kwa sababu mtoto wa kike lazima yuamtambua yule bwana wake, kwa sababu ndio alimuonesha ulimwengu, na huyu bwana naye yuamtambua yule mtoto wa kike kwamba maisha yake ya kidunia ameyapata kutokana na yule mtoto na mpaka upata watoto. Kwa hivyo wanakuwa wanaishi muda mrefu mpaka wanaoza watoto wao, wanasomesha watoto wao. Lakini maisha ya kisasa inakuwa ngumu, mtoto anaenda kwa bwana tu, kwa sababu kule kwa bwana nini halijui, kila kitu anajua kutoka kwa bwana.
Na bibi, tushamaliza posa, ni siku ya kufungisha ndoa sasa. Kwa kifupi tu tupatie matayarisho ya yule mwanadada jinsi anavyotayarishwa kabla ya kukabidhiwa mumewe ama kabla ya nikaa kufanyika kulingana na kimila.
Kimila, matayarisho ya bibi harusi yote, kungwi lazima aweko pale, ndiye anayemtayarisha, na mashangazi aweko pale, anamtayarisha, anunuliwa nguo zake, avishwa. Ilikuwa hakuna gharama kubwa sana ati anunuliwe nguo za kumeremeta. Gharama kubwa ilikuwa sana ni gora ya leso. Yule msichana avishwe nguo nzuri, gora ya leso. Wazazi kama wamemnunulia bangili nini za dhahabu, ama ile zawadi ambayo imetoka kwa bwana harusi, amemzawadia dhahabu ampe. Lakini kulikuwa hakuna sherehe kubwa sana. Sherehe kubwa ni yule Kijana na msichana kufunga ndoa, certificate itoke, hiyo ndio sherehe kubwa.
Na kwa upande wa kijana, matayarisho ya mavazi na nini ilikuwa namna gani?
Kusema kweli, kuna kitu kimoja tunakiacha. Kuna kijana kwenda kuposa, wazazi wanaenda kumposea kwanza.
Mhm.
Wazazi wa kuumeni wanatoka wanaenda kwa kina bibi, familia inaenda pale, wanasikizana na familia kwa kina bibi, wanaambiwa kile kinachotakikana.
Mhm.
Zamani kulikuwa kuna mambo ya ng'ombe na mbuzi na nini, ushanielewa?
Mm.
Sio kama sasa. Manake zamani wazazi wetu ama sisi wazazi wa zamani tulikuwa tuna zizi la ng'ombe. Kwa hivyo ulikuwa unajivuna kwamba mimi hata nikienda kitakana ng'ombe 10 nitatoa. Ushanielewa? Kama umetakana ng'ombe unapeleka ng'ombe, umetakana pesa unapeleka pesa. Ushanielewa? Okay. Hizi ni ndoa za kimila ambazo za kizamani za jadi. Ushanielewa? Tukishamaliza hapo, ndio watu wa kwa bwana ama kwa bibi wanasikizana harusi itakuwa lini, tarehe gani, mwezi gani. Watu wanapanga, watu wa kwa mume wanakwenda kwao, wanazungumza habari ya harusi upande kwao, na wake nao wanajipanga kivyao kwamba mtoto wetu atakuja olewa siku fulani. Kwa hivyo family inakaa, je, harusi ya mtoto wetu ama ndoa ya mtoto wetu tunataka kuifanya vipi? Na huku nao watu kwa bwana nao wanasema mtoto wetu tunamfanyia harusi kiasi gani ama ya vipi, ndoa ya kivipi. Ushanaelewa?
Mm.
Mali inachukuliwa inapelekwa kule, wale wanapokea, alafu tunarudi hapa. Sasa bwana harusi lazima wale marafiki zake, wakati siku ya ndoa iko karibu, huyu bwana harusi anakaa ndani pia na marafiki zake, na kuna mtu mmoja ambaye ni mweledi wa kumweleza huyu bwana harusi jinsi ataishi na bibi yake, kumwelekeza ya kuhandle ama kukaa na mkewe vizuri ili wasije wakasumbuana. Hiyo ni lazima kuwe na watu namna hiyo kizamani kuliko kisasa.
Naam.
Mtu akishaamua ameoa, ndamtafuta rafiki yake amfanya ndio best man ambaye ni rika lake. Inaweza kuwa best man pia hajaoa, hajui ndoa ni nini. Unaona hapo kutakuwa na mafunzo gani?
Hakuna.
Haya ni maisha ya leo. Lakini zamani best man yake ni lazima awe kwanza ameoa. Kwa hivyo yuwajua maana ya ndoa, yuwajua maana ya kukaa na bibi, ili hata pale anapokwenda kuoa yule ndo anakuwa mbele kumueleza kwamba unatakana hivi, ingia ndani, unatakana ukatoe mkono, unatakana ufanye hivi, mkeo utamhandle namna hii kabla hajamchukua kule. Sasa kwa hivyo kwanza anakuwa na mwalimu ambaye tayari ashaoa. Lakini leo ndoa za kisasa zinakuwa na ugumu, ndio unaona watoto hawakai, wasichana hawakai majumbani, kwa sababu bwana harusi hakupata mafunzo mazuri kama vile sisi tulivyofundishwa zamani. Leo hii mimi angalia umri wangu hapa, mpaka leo mke wangu niko naye mpaka sasa hivi, huyo wa siku hizo, na nina wake wawili, lakini yule wa kwanza niko naye mpaka leo. Kwa sababu ya nini? Tulipata mafunzo na jinsi ya kuishi.
Naam, kwa kumalizia malizia tumeona tofauti ya kungwi kutoa mafunzo na mwalimu mweledi kutoa mafunzo kwa upande mwingine. Hebu tupate taswira kidogo tofauti ya ndoa za zamani na ndoa za hivi sasa. Baada ya nikaa kumalizika, wanaishi vipi hao?
Yule aliyepata mafunzo kutoka kwa kungwi anaishi na mumewe vizuri, kwa sababu huwa ameelezwa kila kitu cha kumfanyia mume asikukasirikie wala asiwe na mapungufu yoyote za zamani hizo, kwa sababu mume ikiwa kwenda kazini akisikia Mumewe ankohoa yuwaja, yuko tayari, ampokea mlangoni, ikiwa mbeba mfuko aupokea, kofia yuipokea aiweka, amkalisha, amvua viatu, tayari ashakimbia, kama kumbandikia maji ya moto, amembandikia, aenda chumbani, anamkaribisha, namwambia maji nishakuwekea chooni. Mume akiwa chooni, bibi ana kama ni kupasha chakula moto, alikuwa amekula, amepasha chakula moto, anaandaa meza ha? Lakini siku hizi hakuna taka chakula jikoni, wanyoshewa mguu. Nasikia njaa, kanunue chips hapo kwa nini? Kwani huwezi kupika we? Nachoka hivi sasa. Lakini pale ulikuwa husubutu, husubutu kabisa. Na wewe ukenda ukishtakiwa kuwa humtendei mumeo vizuri, huwa kuna kesi kubwa, huwa ni kesi kubwa. Wazazi wa mke na wa mume wanakutana, huyu alikataa kumvua mumewe viatu. Hiyo ni kesi siku hizi, si kesi, lakini wakati huo ilikuwa ni kesi. Maisha ya zamani utapata mume ankaa sitting room anasoma kitabu, mke yuwaingia amevaa kiheshima, amletea mumewe sharubati, anakunywa polepole. Mke anakaa anamkanda mumewe miguu, anamvutavuta vidole, mume una raha, eh? Maisha ya sasa yako hayo jamani. Na wa zamani walikuwa wakivumilia. Sasa hata sijui niseme nini, sasa hakuna maisha siku hizi na ndoa za siku hizi. Utapata mtu na mkewe wankaa sitting room, mke yuko busy anaangalia TikTok, eh? Mume naye busy anaangalia mipira, eh? Mfanyikazi yuko jikoni anaandaa chai, atayarisha chai, eh? Anamletea mume, eh? Mume anamtamani yule mfanyikazi, mke habari hana, hata hajui. Hawa watu wawili nyinyi, eh? Mfanyikazi wa kazi gani?
Naam, asante sana mtazamaji mpendwa, natumai umejifunza jambo fulani kutokana na hawa wakongwe, yale ambao wametufundisha. Na kama jamii tujiulize, je, tuendelee kupotea ama tuamue kurudi jadi ili tupate kutengeneza familia zetu? Maanake familia ndio kila kitu. Kufikia hapo, ungana nasi tena kwa kipindi kingine kijacho cha Jamvi la Jamii. Asanteni.